Na hivyo nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari inayosimamia sera ya TEHAMA kwa kushirikiana na wizara nyingine na taasisi husika zihakikishe mifumo yote ya TEHAMA inayotumika ndani ya serikali inasomana. Nilishasema mara mbili, hii mara ya tatu, natarajia kuona utekelezaji. Lakini niseme na watoa huduma ndani ya Tanzania, mabenki, Wizara ya Elimu inayo enroll wa Tanzania wakiwa wadogo, lakini Wizara ya Afya inayotibu wa Tanzania na wizara nyingine zote zinazotoa huduma. Ebu sasa twendeni tukatumie namba moja tu ya Mtanzania. Namba moja tu ya Mtanzania. Anapoambiwa Samia Suluhu ni namba 20 ndani ya Tanzania, basi taarifa zangu zote, taasisi zote zikivuta namba 20, awe Samia Suluhu mmoja yule yule, taarifa zile zile. Sababu sasa hivi naweza nikawa namba 20 NIDA, lakini nikienda benki kuna taarifa zingine, nikienda afya nakotibiwa taarifa zingine, shule huku nilikosajiliwa taarifa zingine. Sasa hii inaleta hata usalama ndani ya nchi unakuwa na wasiwasi kidogo. Tunataka kujuana nani ni nani. Mwenyeji wa Tanzania ajulikane ni mwenyeji wa Tanzania. Mgeni aliyopo tumjue huyu ni mgeni aliyopo. Kwa hiyo mkitumia namba moja inayonitambulisha Samia Suluhu, kila taasisi ikifungua ni namba ile ile, ni Samia yule yule. Na hii itatupunguzia sasa napokwenda kutaka huduma huku, lete hiki, lete hiki, lete ya mtendaji barua, lete hiki, lete hiki. Nikitoka hapo na kwenda taasisi nyingine, lete, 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 lete. Hii itatupunguzia lete, lete. Kwa sasa tuna kazi ya kukagua taarifa zote za Watanzania walioko kwenye NIDA na namba zetu. Kwa hiyo kila Mtanzania ahakikishe kwamba taarifa alizozitoa NIDA ni sahihi. Kama haziko sahihi, aende akarekebishe ili tumtambue kwa taarifa hizo alizozitoa. Na hapa tutaweza kujuana nani ni nani ndani ya nchi yetu. Kwa nitoe wito huo kwa taasisi zote zinazotumia huduma, zinazotoa huduma kwa Watanzania kutumia namba moja ya NIDA. Na hii itarahisisha pia NIDA, kwamba NIDA wana numbers wanazotoa kwa Watanzania. Akizaliwa leo tayari anaingizwa kwenye, akipewa tu kile cheti na hospitali kwamba Mtanzania kazaliwa, wa kike au wa kiume, ameingizwa kwenye mtandao, automatic anapata namba yake. Na taarifa zake tunaanza kuzikusanya kuanzia siku ile kazaliwa. Tunaanza na taarifa zake za hospitali, kazaliwa hospitali gani, saa ngapi, jinsia yake, kilo yake alipozaliwa, ana afya hana, ili taasisi nyingine ziweze kuchukua hizo taarifa na kumfanyia kazi huyu Mtanzania. Niombe sana watu wa wizara, Waziri Mkuu uko hapa, naomba lisimamie hilo, lisimamie hilo.